Moto ikageuka maivu, akaiweka ndani ya maji, akapatia wana wa Israeli wainywe, wakanywa. Akasema leo hii mmefanya dhambi kubwa sana, wacha nirudi kwa Mungu nione kama ataweza kusamehe hii dhambi. Akarudi mlimani. Mungu akamwambia hao watu ni watu wenye shingo ngumu sana, nimewabeba kwenye mabega yangu kama baba anabebaka watoto. Nimewatoa kwa Farao, nimewavusha bahari ya Shamu, nimewapatia mali. Hakuna kitu sijafanyia hawa watu mpaka wafike waanze kuabudu ndama. Sasa mimi Mungu nataka niwaue wote na nitaleta kizazi kipya kukupitia wewe Musa. Musa akasema waadui wako watasema uliwaletaka humo desert kuja kuwaua. Afadhali uniue mie lakini uache hawa watu. Musa akaplead na Mungu na Mungu akasamehe. Akasema sawa, sitawaua sasa hivi, lakini nitatembelea dhambi yao tu. Kwa hiyo Mungu alipostpone, alirudishaga nyuma, hakuifanyaga hapo kwa hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo gani tunajifunza kuhusu hii kitu? Wale ambao wako upande wa Mungu lazima wataua vitu. Sisi katika Agano Jipya hatuna haja tena ya kufanya sacrifice ase tumwage damu. Yesu ashalipa deni. Lakini kuna vitu tutaua ndani yetu katika kumwabudu Mungu. Kuna tabia ambazo tutaua. Pengine ni tuma uongo ambazo hatuna maana. Pengine ni magomvi, kuchonganishana. Unatosha habari huko. Mdomo yako inazungumza. Ikifika huku hivi wakikupatia tu masikio, ndio unaongeza sukari. Unaongeza na ka reverb. Una distort message. Watu wanapigana, wewe unabaki hapo unacheka, unaangalia. Tena unatafuta wengine. Kuchonganisha. Uasherati, wizi na tumambo hutu tuma vitu vitu tudogo tudogo na hata zile kubwa. Tabia katika kumwabudu Mungu kuna tabia ambazo lazima tufanye nini? Tuziue ndani yetu ili tupate kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unaposoma katika Yohana sura ya 4, kwanza nafikiria mstari wa 18, Yesu anazungumza na huyu mwanamke Msamaria. Anamwambia nipatie maji. Yule mwanamke Msamaria anamwambia hakuna uhusiano katikati ya Wayahudi na sisi wa Samaria. Huyo Myahudi, huyo mama alikuwa na ugonjwa wa ukabila. Na hiyo ni ugonjwa ambao inaua kanisa la Yesu leo. Hiyo kanisa ni ya wasema Kiswahili. Sitaenda kule. Hiyo Kiswahili ni ya wasema Lingala, sitaenda kule. Hiyo Kiswahili ni ya Amerikani, sitaenda kule. Hakuna uhusiano katikati ya shie na nyie. Yesu akamwambia ulete mume wako. Oh, mimi sina. Sema ulifanya, unasema kweli, jua hata uko na watano na wale watano iko hapo. Huyo mama alikuwa mwizi wa bwana, alikuwa malaya. Ni ugonjwa wengine alikuwa nayo. Na kanisa leo watu wengi wako na umalaya ndani ya kanisa. Huyo mama anaendelea kuambia Yesu, nyie Wayahudi mnatuambiaka lazima tu twende kuabudia kule. Kule wapi? Yerusalemu. Japo shie hii mlima, baba yetu hapa ndio wanakuwa wanaabudia miaka yote. Hapa kwa hii mlima hapa. Yesu akamwambia, unaona huyo dada alikuwa na ile udini. Bwana asifiwe sana. Ni ugonjwa inaua kanisa. Na wengi wako hapo. Udini. Wengi mko tu hapo juu ni dini yetu, sio kwa sababu ya ushirika wewe na Mungu, ni kudini yetu. Ni kule kwenye papa fulani anaendaka, na mama fulani kule ndio anaendaka, basi. Kule ndio babangu na mamangu anaendaka. Hata mimi nilikuwa naenda mkanisa juu baba alikuwa anatupiga. Ukikwepa kanisa ile siku mtapigwa fimbo. Sisi tunaenda kwa kanisa haiko sisi tunaokoka, lakini juu tunaogopa wasije tupiga fimbo. Lakini nashukuru Mungu juu Biblia inasema umulee mtoto katika njia impasayo naye hata iacha. Leo niko nahubiri juu baba alinipiga fimbo. Bwana asifiwe sana. Lakini wengi wako hapo. Yesu akasema wakati umeshafika, na ndio sasa ambao wanaomwabudu Mungu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Sema amen.
Tena katika kumwabudu tu kwa midomo, tunakuja tunainua mikono, tunainua mikono, huko nje tunaishi kama mashetani. Tunainua mikono, tunaimba, tunadansi, tunadansi, tukifika huko nje tunaishi kama mapepo. Hapana. Wacha tunapotoka huko tuko katika uwepo wa Mungu. Tunapoingia hapa tuko katika uwepo wa Mungu. Unapofanya kazi, unajua Mungu, ukikuwa katika uwepo wa Mungu itabadilisha vile unavyoongelesha jirani, itabadilisha vile unavyotetea ufanya huko kwa wafanyakazi sana. Hapa kwaji shie kule kwetu tuko na wafanyakazi. Amen. Itabadilisha vile unatetea wazazi wako, vile unatetea watoto wako, vile unatetea mume wako, vile unatetea mke wako, itabadilisha kwa sababu uko katika uwepo wa Mungu kwa muda. Sema amen. Sio ati ni mahali unaingiaga na unatoka. Hatutakukaza kuja kukanisa. Ibada inakuwa sijui ni siku ya tatu, siku ya ngapi tunakutana katika wiki? Saturday. Hatutahitaji tuimbe manyimbo, tutangaze, tutume ma SMS. Please ukumbuke, kumbuka leo kuko ibada, kumbuka wewe unakuwa unangoja kumbeza, leo nilisahau. Oh, leo sikujisikia. Oh, leo unajua. Kila mtu moto itakuwa na waka ndani yake, iko nangoja Saturday itafika saa ngapi tukutane? Sema amen. Kwa sababu mmoja atakimbiza 1,000, lakini wawili watakimbiza ngapi? Ati 2,000. Hamsomaje Biblia? Umoja atakimbiza 1,000, wawili watakimbiza 10,000. Sema amen. Katika hesabu ya Mungu, wacha kusema mimi sitaenda kanisa leo, ndaomba nyumba yangu, unajua mimi naweka TD Jakes, ninabarikiwa, ninaomba, ninaomba. Sawa. Biblia inasema katika Waebrania tusikose kukusanyika pamoja na wengine kama ilivyo desturi. Sema amen. Tukikutana mimi na wewe sheba wawili, wewe mwenyewe ungekimbiza pepo 1,000, shie na wewe tunazikimbiza 10,000. Sasa tukiwa watatu ni ngapi? Mkalikile ya Mungu. Sema amen. Lakini shetani akitaka kukumaliza, atakuizole. Atakuletea marezo juu ya nini usikutanane na wengine. Sasa ukishakuwa peke yako kule, njoo atakunyonga vizuri, maana atakupiga confidently. Anakupiga kabisa, ukishaumia sana, njoo unaanza kumbuka wandugu, lakini mnanitupa sana bandugu, bandugu, bandugu wanakutupa na wewe mwenyewe ndio ulijitupa.